Hiyo biashara tunaanza tu kuiuza venye unaiona. Tunaendea mali Nairobi, tunakuja kuuza hapa. Unajua sasa ukiona space kama hii, kwanza unauliza mwenye nyumba, sasa baadaye unauliza story ya kanjo. Ukiona kama wanaweza kukubali kufanyia hapo, utaongea venye kama utakuwa unalipa kila siku ama unalipa mwezi, hapo ndio utajua venye utafanya. Unajua wakati sisi tulimaliza kusoma na hatukuwa tunaenda uni, tukaanza tu, kuna uncle yetu alikuwa anafanya tu hiyo kazi, tukamuuliza hiyo idea ya kuuza. Kwanza tulianza tukiwa tunazungusha, unaanza na pair kama tano au nne zenye utakuwa nazo. Unauza, unapata faida ya 200, 500, unaendelea zikiwa mingi, zinaenda zikiongezeka tu pole pole. Hata naweza mwambia tu poa na I think pia kwenye ako pia anasikia raha kwa sababu akitupigia anaona anasikia tuko sawa. Hatumsumbui yani. Kuna wengine tunapea mali wanaenda kuzungusha mbali mbali. Wanachuanga asubuhi, wanaenda pale Kangema, Kiraini, alafu wanarudi jioni. Unajua ile kitu mimi naweza saidia mayouth kama miaka yangu ni kuwaambia tu avoid hii mambo ya kushinda wakikula miraa. Juu hiyo hata haiwasaidii kwa sababu mtu akija kama hapa, akiniuliza idea venye nilianza kazi, nitaweza kumshow mzuri juu hata haitaki pesa mingi. Hii kazi, mimi kazi nilianza nikiwa na 5,000. Nilienda 5,000 nikanunua pair saba, nikauza, nikauza, baada ya miezi moja nilikuwa na pair kama 20, nikiendelea. Sasa huwa mimi naendaga nikihesabia pair mamia. Capital yangu inakuanga kama 300 pairs zenye nauza. Na hizo naweza ziweka duka but unaangalia sometimes zikiwa kama hapa unapata pesa kidogo, saa haina haja sana ya kuingia duka. Vijana mambo yenye wote ningesema tu tuendelee kujengana.